Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ningeomba tusimame. Let's be on our feet. Tusimame ili tuweze kumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka tumsifu Yesu na wimbo ambao unasema hakuna anayefanana na yeye. The song is saying none is like him, no one is worthy like him. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Let me hear you shout for the Lord. Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa
Kutafakari, tuendelee kutafakari. Haleluya, haleluya. Malaika juu mbinguni wakusifu, wewe ndiye mfalme wa ulimwengu, nasi leo Baba tunakusifu, utukufu na heshima ni za Bwana.
Tazama akina mama, akina baba, vijana kwa wasichana, Jehova, wanakukimbilia wewe Bwana. Wewe ni juu ya yote, wewe ni mshindi wa yote, tunakutumainia wewe Bwana. Hakika jioni ya leo Mungu, tembea nasi Bwana, sema na sisi Bwana. Haleluya Bwana, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna aliye kama na wewe Jehova. Haleluya Mungu wetu, haleluya Jehova, upewe sifa, shangwe ni zako Bwana, unaenea Bwana, stahili Mungu. Haleluya Yesu Kristo, tunakuja kwako Jehova jioni ya leo Bwana, tembea nasi, tenda nasi Bwana kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Hakika na matumaini ya kwamba Mungu utakwenda kutusaidia, utakwenda kutusaidia Bwana katika jina la Yesu, katika uwezo wa Yesu. Haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya. Na shangwe na vigeregere, shangwe na vigeregere, shangwe na vigeregere. Haleluya, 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 haleluya.
You're the Most High. Amen.
Mtumishi ambaye tunayemwona hapa,
The minister you see here today,
yeye kama vile nilivyosema ni mchungaji
he is a pastor
na tena ni mwangalizi wa makanisa.
and he is the overseer of churches.
Ni yeye ambaye anaangalia district yetu ya South, yani sijui niseme jimbo letu la kusini tuseme ya kwa Kiswahili.
Yeah. He's the one in charge of this southern region.
Kwa majina ama kwa ile title ambayo tunaweza kusema ni superintendent.
The title we may give him is a superintendent.
Kule kwetu tunaita sirtanda.
And we call him in that way in our home.
Ni yeye ambaye anaangalia makanisa ya Victoria
He's the one in charge of Victoria churches
na South Australia
and the whole South Australia.
ambapo makao makuu ni Adelaide.
So the headquarters is in Adelaide.
Kwa hiyo kuanzia makanisa ya South Australia pamoja na ya Victoria
From churches of South Australia and Victoria, Wesley is the one, the overseer of those churches.
ya Wesley ni yeye mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunamkaribisha aweze kuwa pamoja na sisi, na ni yeye ambaye atatulisha neno la Mungu.
So we welcome him to be with us. And he is the minister of the word today.
Kwa majina yake
For his name
anaitwa ni Petro ama Peter.
is Peter.
Nafikiri kama anaweza kujitambulisha zaidi atajitambulisha.
I know he'll introduce himself the best.
Kwa hiyo tutampa nafasi hii ili aweze kuchukua nafasi ya kuweza kutuhudumia kwa neno la Mungu.
So I'll give him this chance so he can take this chance and minister to us today.
Yeah, just welcome.
Welcome.
Just welcome.
Peace be with you.
Amani iwe nanyi.
After he said this, he showed them his hands
Wakati aliposema haya, alionyesha mkono wake na upande wake,
and his side. And the followers were thrilled to see their Lord.
na walikuwa wamefurahi kuona mfalme wao.
And Jesus said again,
Na Yesu akasema tena,
"Peace be with you.
amani iwe nanyi.
As the Father has sent me,
Kama vile Baba alivyonituma,
so I send you."
pia mimi nimewatuma.
After he said this,
Baada aliposema haya,
he breathed on them and said,
alisema haya,
"Receive the Holy Spirit."
pokeeni Roho Mtakatifu.
Let's look at this picture of what's happening in this passage today.
Tuangalie hii picha ambayo inatokea kwenye maandishi haya.
This is after the death and the resurrection of Jesus.
Hii ni baada ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo.
The disciples are in a room together,
Mitume walikuwa kwenye chumba pamoja,
but they've locked the doors.
lakini walikuwa wamefunga milango, walikuwa wamejificha, wameogopa.
They're hiding. They're afraid. What a pitiful sight.
Kweli ilikuwa ya kushangaza sana.
Is this what the church should be?
Hivi ndo kanisa inafaa kuwa?
Hiding away?
Kujificha na uoga?
Afraid? No.
Hapana.
For many chapters in the Gospel of John,
Kwenye vitabu, milango mingi kwenye kitabu cha Yohana,
we read how Jesus was preparing his disciples for this time.
Yesu alikuwa anatayarisha mitume wake kwa sababu ya muda kama huo.
He had gone over and over his commandments
Alikuwa amepitia amri zake mara nyingi mara nyingi.
to love one another,
Kupenda kipendana, kuwa na ujasiri,
to be bold, to trust in him, to have unity together,
kumwamini yeye, kuwa na umoja pamoja,
to be the branches of his vine,
kuwa tawi la mti wake, mti wake wa mzabibu. Thank you.
to feed on the bread of life,
Kumega mkate wa uzima
and to be ready to follow
na kuwa tayari kufuata
whatever the cost.
yote ambayo yatakayotokea.
But it's as though they didn't listen to any of that.
Lakini hawakuwa wamesikia haya yote.
They were hiding like frightened rabbits
Walikuwa wamejificha kama sungura.
behind closed doors.
Walikuwa milango ikiwa imefungwa
Maybe we say they're hiding like scared antelopes from the lions. Is that better?
kama vile antelope zinavyojificha.
Some disciples they were.
Wengine mitume
Didn't they believe the promises of Jesus?
hawakuwa wanaamini ahadi ya Yesu Kristo.
These were the disciples who followed Jesus around.
Hawa walikuwa mitume ambao walifuata Yesu kila wakati.
But instead of walking confidently out into the world to tell people about Jesus,
Badala ya kutembea mitaani na kuambia watu kuhusu Yesu Kristo,
they were hiding together in a room.
walikuwa wamejificha kwenye chumba.
Didn't they believe what Jesus had told them?
Hawakuwa wameamini yale Yesu aliyowaambia.
This is what Jesus said in John chapter 16,
Hivi ndivyo Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 16
verses 32 and 33.
verse ya 32 hadi 33.
Listen to me.
Sikiza haya.
Listen to me.
Sikizeni haya.
A time is coming
Muda unakuja
when you will be scattered,
wakati mtaweza kutawanyika
each to his own home.
kila mmoja kwa nyumba yake.
That time is now here.
Wakati huo ndio huu.
You will leave me alone,
Mtaniacha,
but I am never really alone,
lakini sitakuwa peke yangu,
because my Father is with me.
kwa sababu Baba yangu yuko pamoja nami.
I told you these things so that you can have peace in me.
Nimewambia maneno haya ili muwe na amani ndani yangu.
In this world you will have trouble,
Katika dunia hii kuna changamoto nyingi, lakini muwe wenye busara.
but be brave. I have defeated the world.
Nimeshinda ulimwengu.
But were they brave?
Lakini nilikuwa kweli mwenye busara?
Now, 4 chapters on, Jesus has died. He's come back to life.
Milango 4 imepita, amesha kufa na sasa amefufuka.
And instead of following those words to be brave,
Badala ya kufuata maagizo hayo na kuwa wenye busara, walikuwa wenye uoga.
they were afraid. This story that we have today
Hadithi ambayo tuko nayo hii leo
comes just after the women came back from the tomb saying, "We have seen Jesus.
imekuja baada ya wanawake walipokuja kusema kwamba wameona Yesu Kristo.
We have seen the Lord," they said.
Tulimuona Bwana, walisema.
But still, they hid away in the room.
Lakini walijificha bado.
Even this good news didn't launch them into mission.
Hata habari mpya haikuwapatia usisimko kwenye huduma.
This first Easter,
Ilikuwa baada ya Pasaka, ilikuwa wakati wa Pasaka.
we see a frightened and confused group of disciples.
Tunaona mitume ambao wameogopa kweli na wana wasiwasi.
We could hardly even call them a church.
Kweli hatungewaita kanisa,
They had no plan.
kwa maana hawakuwa na mpango, hawakuwa na mishoni,
They had no mission. They had no conviction.
hawakukuwa na ujasiri ndani yao,
Like heart, like passion. They had no passion.
hawakukuwa na moyo wa kujitoa namna hiyo.
But my question today,
Swali yangu ni hii:
are we different?
sisi tuko tofauti?
How bold are we?
Tuko wajasiri kweli?
How brave are we
Tuko wenye busara kweli
to tell others about Jesus?
kuambia wengine kuhusu Yesu Kristo?
Sometimes we react this way
Wakati mwingine tunatenda hivi
when things don't go the way that we plan.
wakati mambo yaendi vile ambavyo tumepanga.
We can retreat.
Wakati mwingine tunaweza kurudi nyuma,
We can draw away from God.
tunaweza kujitoa kutoka mbele za Mungu.
Or maybe we complain.
Mara nyingine tunateta.
We can become critical of God.
Tunaweza
Critical, like,
kuwa wenye kutokuwa na msimamo labda.
or we can become critical of each other.
Tunaweza kuwa wasiokuwa na msimamo mbele ya mwingine,
Start fighting and complaining about each other.
kuanza kupigana na kuteta kuhusu mwingine.
This can sometimes happen when we look inward
Wakati tunaangalia ndani inatokea,
instead of looking outward to the mission that God has for us in the world.
badala ya kuangalia huduma ambayo Mungu mmoja ako nayo kwetu katika dunia ya leo.
I think sometimes when I look at our churches,
Nafikiri wakati mwingine tunapoangalia makanisa yetu,
I see people that are huddling together in their church
naona watu ambao wanakaa pamoja kwa kanisa
like the disciples huddled in that upper room.
Kama mitume walivyokuwa wanajificha.
But our time when we gather as the church
Lakini wakati tunapatana kama kanisa
is to prepare us for mission.
ni kututayarisha kwa sababu ya huduma tulio nayo mishoni.
Sometimes we think that when we gather as the church, that's the most important time of the week.
Wakati mwingine tunafikiria kwa tunapopatana kanisani Jumapili ndio siku ile muhimu sana kwenye wiki.
I'm not saying it's not important,
Sisemi sio siku muhimu.
but what's more important is us going into the world and telling people about you.
Cha muhimu sana ni kwenda kuambia watu kuhusu Yesu Kristo.
So we gather together
So tunapatana pamoja
so we can go out,
ili tuende nje,
so we can be inspired,
ili tuweze kutiwa nguvu au kupewa ujasiri na kuchallengeana na kucheuana
encouraged, and challenged to live 100% for God.
ili kuishi 100% kwa Mungu.
These were the words of Jesus.
Haya ndio maneno ya Yesu Kristo.
Peace be with you.
Amani iwe nanyi.
In spite of fear,
Isipokuwa uoga,
in spite of difficult circumstances,
isipokuwa na ugumu ambao tuko nao kwa sasa,
Jesus says, peace be with you.
Yesu anasema amani iwe nanyi.
You would think that Jesus' words would be something like this.
Ungefikiria maneno ya Yesu yalikuwa kama haya.
What are you guys doing?
Mnafanya nini?
Why are you huddled together in this room?
Mbona mnajificha namna hii?
You should be out doing the mission I told you to do.
Mngefaa kuwa nje mnapeleka injili ambayo niliwafunza.
But Jesus said, peace be with you.
Lakini Yesu anasema amani iwe nanyi.
Because for us to be able to go out into mission,
Ili tuweze kutoka nje na kupeleka injili,
we need to be sure that God is with us.
tunafaa kuwa na uhakika kwamba Yesu yuko pamoja nasi.
Jesus said, as the Father sent me, so I send you.
Yesu akasema jinsi alivyonituma pia mimi nimewatuma.
When Jesus said similar words in Matthew 28,
Wakati Yesu asema maneno kama haya kwenye kitabu cha Mathayo 28,
when he said, go into all the world and make disciples,
wakati amesema nendeni mkatengeneze mitume katika Yesu Kristo,
he reminded them that I am with you.
alikumbusha kwamba niko pamoja nanyi,
Peace be with you.
amani iwe nanyi.
As the Father has sent me,
Kama vile Baba amenituma, pia mimi nimewatuma.
I am sending you. We are to be like Jesus
Tunafaa kuwa kama Yesu
in our mission and our ministry to the world.
katika huduma yetu na katika Injili.
Did Jesus only speak to the Jews, to his people?
Yesu kweli aliongelea Wayahudi kweli, aliongelea Wayahudi kweli watu wake?
No, he spoke to the tax collectors.
Hasa aliongea hata na mtoza ushuru,
He spoke to the people with leprosy.
aliongea na wale wenye ukoma,
Jesus cared for those who were outside of, I suppose, the church at that time.
alikuja kwa wale ambao walikuwa nje kwenye dunia huko wamepotea.
And so should we.
Pia sisi tunafaa kuwa hivyo.
Yes, we should care for each other
Ndio tunafaa kujaliana katikati yetu.
that are part of the church.
Pia ni kanisa hiyo.
Paul's words were these:
Maneno ya Paulo yalikuwa haya:
do good to all people,
fanya mema kwa wote,
especially those that are part of the household of faith.
haswa wale ambao mko nao katika nyumba ya Mungu.
But we should be doing good to everyone
Lakini tunafaa kufanya mema kwa wote
so that they may see Christ in us,
ili waone Yesu ndani yetu,
so that they will see Christ's love in our heart
ili waone upendo wa Kristo ndani ya mioyo yetu, na waone amani ya Yesu ndani ya mioyo yetu.
and God's peace in our heart. So what I believe the church is,
Yale ambayo naamini kanisa ni
is not a group of people huddled together,
sio kikundi cha watu wanapatana pamoja
enjoying time with each other,
kujibamba pamoja
but people going out and telling others about Jesus Christ.
lakini watu kwenda nje na kuambia watu kuhusu Yesu Kristo.
Jesus did not send us
Yesu hakututuma sisi
to build great buildings
kukuwa na manyumba makali ya kifahari,
or to have loud, slick programs. I don't know how you want to interpret that, like fancy songs or whatever,
ya kuwa na kujifurahisha na kufurahi pamoja kwenye programu refu,
or celebrate having lots of people coming to church.
ama kufurahia kuwa na watu wengi kuja kanisani.
He sent us to go to the lost,
Ametutuma kwa wale ambao wamepotea,
to those that are broken,
wale ambao wamevunjika mioyo,
to those that need his peace.
wale ambao wanahitaji amani yake.
Now, I'm not saying, again, that church is not important,
Sasa hatusemi kweli kanisa si muhimu,
but it's not the most important.
lakini sio la muhimu sana.
Do you understand this saying? It's a means to an end.
Mnaelewa kwamba ndiyo njia kufikia mwisho.
Gathering together as the church
Kupatana pamoja kama kanisa
is not the mission of the church,
sio mishoni ya kanisa.
but it helps us do the mission of the church. Does that make sense?
Inatusaidia kufanya mishoni ya kanisa.
So this is what Jesus was saying to his disciples in that room.
So hivi ndio Yesu alikuwa anaambia mitume yake kwenye chumba hicho.
This is what I'm saying to you today.
Na leo anatuambia pia sisi,
As the Father sent Jesus,
kama vile Baba alivyotuma Yesu Kristo, pia amewatuma nyinyi.
so he sends you. Are you willing to be that kind of church?
Mko kweli tayari kwa kanisa kama hilo? Say yes.
Yes, yes. Sometimes I talk to people
Wakati mwingine naongea na watu
and they're not happy with the church they go to.
na hawafurahii kanisa ambao wanaenda huko.
They don't like the way the music is done.
Hawapendi vile muziki inafanywa kanisani huko.
It's too soft.
Iko laini sana, ina fujo sana,
It's too loud. It's too fast.
ina haraka nyingi sana.
It's too slow.
Mara nyingine iko polepole sana.
They sing too many new songs that I don't know.
Wanaimba nyimbo nyingi mpya ambazo yeye hajui.
Or they keep singing the same old songs all the time.
Lakini wanaimba nyimbo za zamani tena kila wakati.
Or I don't like the way that pastor preached.
Ama sipendi vile mchungaji anavyohubiri.
Or I don't like that way that person spoke to me.
Sipendi vile ule mtu ananiongelesha.
But church is not about what we get.
Kanisa sio kuhusu vile mimi ninapata.
Church is about what we give
Kanisa ni yale ambayo tunatoa kwa kama vile Baba amenituma,
to each other. Sent me. I am sending you.
pia mimi nimewatuma.
But what does that look like?
Hiyo inafanana vipi?
What does it look like to be a church that is going out in the name of Jesus?
Kanisa inakaa vipi? Kanisa ambayo inaenda nje katika jina la Yesu inafanana vipi?
I think it looks like
Nafikiri inafanana
what the Apostle Paul called ambassadors.
vile ambavyo Paulo amewaita mabalozi,
Yeah. People who take the risk
wale ambao wanachukua jukumu
of looking for opportunities to tell other people about Jesus.
kutafuta nafasi kuambia watu wengine kuhusu Yesu Kristo.
Now, maybe that's hard
Najua hiyo ni ngumu
when you're living in a new society,
wakati unaishi kwenye watu wa tofauti, kuishi kwenye nchi tofauti,
like in a new country, yeah, where language is difficult.
wakati lugha ni ngumu kidogo.
But first, like Jesus said, go to your own people first.
Lakini la kwanza sema nendeni kwa watu wenu kwanza.
There are still many Congolese in Australia who don't follow Jesus.
Kuna Wakongo wengi ambao hawafuati Yesu hapo Australia.
Go to these people first.
Mwafikie kwanza.
But for those of you who speak English well,
Na kwa wale wetu ambao wanaongea Kiingereza vizuri,
you're at school or university
umeenda shule ya chuo kikuu ama kazini,
or work, you can also tell your friends and your colleagues about Jesus.
unaweza kuambia marafiki zako kuhusu Yesu Kristo.
Maybe a church of people who know that are living out, I suppose, going into the world.
Labda kanisa ambayo inaambia watu kuhusu kwenda duniani na kuhubiri,
That sort of church, I think, looks like this.
kanisa kama hiyo inakaa namna hii.
It would look like a group of teenagers,
Ingekaa kama kikundi cha vijana,
instead of going on a trip to a theme park,
badala ya kwenda kwenye pako kujifurahisha,
they go on mission to help poor people in the community.
wanaenda kwenye mishoni kusaidia wale ambao hawajiwezi kwenye community.
I think a church that looks like this
Nafikiria kanisa ambayo inakaa namna hii
welcomes everyone into their church, no matter what they look like, no matter how much money they have.
inakaribisha kila mtu kanisani, haijalishi vile ambavyo wanakaa, haijalishi vile pesa ambazo wako nazo.
They don't look at their outward appearance.
Hawaangalii jinsi walivyokaa nje, wanaangalia mioyo yao na wanawakaribisha wote.
They look at the heart and they welcome everyone. I think this church looks a lot like the person who takes a cake to their neighbour.
Kanisa kama hii inakaa kama kanisa inapeleka mkate kwa jirani
or at least visits their neighbours
ama anatembelea jirani
and looks to build friendship
na inatafuta ili kutengeneza urafiki
with the hope of one day sharing Jesus.
kwa sababu ya kusema siku moja tuweze kuongelea Yesu Kristo.
I think a church like this
Nafikiri kanisa kama hii inafanana
looks like when people care for each other,
wakati kila mtu anajali mwingine,
when they visit those who are sick,
wakati inatembelea wale ambao ni wagonjwa,
when they help those who are poor,
wakati saidia wale ambao hawajiwezi,
where they look to the needs of others
wakati inaangalia mahitaji ya wengine zaidi ya mahitaji yetu.
above their own needs. I think a church like this prioritizes prayer,
Nafikiri kanisa kama hii inaweka kwanza maombi,
and prayer becomes more important
na maombi inakuwa jambo la kwanza la muhimu kuliko kitu chengine chote.
than anything else they do. I think a group like this
Nafikiri kikundi kama hichi
is more interested in prayer
inaangalia sana kuhusu maombi kuliko umbea.
than gossip. They would prefer to build up,
Wangefurahia kweli kukomaa badala ya kukata na kushusha wengine.
not tear down. That sort of church supports each other
Kanisa kama hiyo inashikilia mwingine
rather than criticize each other.
badala ya kumuongea maneno maneno mwingine.
They love each other rather than be suspicious of each other.
Wanapendana badala ya kuona mwingine kama huyo.
This sort of church, the people give
Kanisa kama hiyo watu wanatoa badala ya kuchukua chukua.
rather than take. I think that's what Jesus would call the kingdom of God.
Nafikiri hiyo ndio Yesu angeita ufalme wa mbinguni.
People who are willing to lay down their lives for others.
Watu ambao wanakubali kutoa maisha yao kwa sababu ya wengine.
Where forgiveness and grace
Pale ambapo msamaha na neema
are more important
ni vya muhimu sana
than legalism and bitterness.
kuliko kuingiana na chuki.
Where love
Wakati pale ambapo upendo
is the defining mark of our relationships.
ndio ambayo inatuwakilisha.
When people look at your church,
Wakati watu wanaangalia kanisa lenu,
we want them to say, this is a loving church.
tungetaka waseme hii ni kanisa yenye upendo.
This is what I call a church.
Hii ndio ambayo naita kanisa.
This is what Jesus wanted his disciples to be.
Hii ndio ambayo Yesu angependa wanafunzi wake
Bold,
wenye ujasiri, wenye busara, wenye upendo, wenye umoja.
brave, loving, unified. You think about all the words Jesus said from John chapter 15 through to his death in John chapter 20.
Ungefikiria maneno ambayo Yesu aliongea kwenye Yohana mlango wa 15 hadi wakati ya kifo chake.
That's the sort of church we should be.
Hiyo ndio kanisa jinsi inafaa kuwa.
There's one more important thing that Jesus did that day.
Kuna jambo moja muhimu ambalo Yesu alifanya siku hiyo.
What does it say in that last verse?
Verse ya mwisho inasema nini?
Receive the Holy Spirit.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Because we can't do this in our own strength.
Kwa maana hatuwezi fanya peke yetu na nguvu zetu.
As much as we try,
Hata kama tunajaribu,
we need the Holy Spirit in us.
tunahitaji Roho Mtakatifu ndani yetu.
As the Father sent me,
Kama vile Baba alivyonituma,
I am sending you.
pia mimi nimewatuma.
We are not Good Friday people.
Sisi sio watu wa siku ya Ijumaa.
You understand? We are Easter Sunday people.
Sisi ni watu wa siku ya Jumapili ya Pasaka.
We are not crying and commiserating the death of our Saviour.
Sisi hatulii kutaka kuonyesha vile Yesu alipitia machungu.
We're celebrating the resurrection of our Saviour.
Tunashangilia na kufurahi vile Yesu alifufuka.
He's with us today, and his Spirit lives within us.
Ako pamoja nasi leo. Na Roho wake pamoja nasi ndani ya mioyo yetu.
We shall not fear.
Hatuwezi kuogopa.
Let me read from John chapter 16, verses 12 to 16.
Acha nisome kwenye kitabu cha Yohana 16:12 hadi 16.
These are Jesus' words to his disciples.
Maneno haya,
I have many more things to say to you,
nina mambo mengi ya kusema mbele yenu,
but they are too much for me now.
lakini ni mengi kwangu sasa.
But when the Spirit of truth comes,
Lakini wakati Roho Mtakatifu wa kweli atakuja,
he will lead you in all truth.
atauongoza kwenye ukweli wote.
He will not speak his own words,
Hataongea maneno yake,
but he will speak only what he hears,
Ataongea yale ambayo anayoyasikia
and he will tell you what is to come.
na atawaambia yale ambayo yanakuja.
The Spirit of truth
Roho wa kweli
will bring glory to me,
ataleta utukufu kwangu,
because he will take what I have to say
kwa maana atachukua yale ambayo ninafaa kusema
and he will tell it to you.
na atawaambia ninyi.
All that the Father has
Yale yote ambayo Baba yuko nayo yote ni yako.
is mine. That is why I said,
Ndio maana anasema
the Spirit will take what I have
Roho anachukua yale ambayo niko nayo awaambie nyinyi.
and tell it to you. After a little while, you will not see me.
Baada ya muda mtaniona tena,
And then after a little while,
na tena baada ya muda mtaniona tena.
you will see me again. And this is what happened in the passage we read at the start in John 20.
Na hii ndio inatokea wakati ambapo kwa mlango wa Yohana 20 walimuona akiwa amerudi tena
They saw him again. Inside that locked room,
kwenye chumba ambacho alikuwa amejifungia.
Jesus miraculously appeared.
Yesu alitokea kweli,
Not to chastise them
sio tu kuwashangaza, sio tu kuwaambia na kuwashangaza,
or not to tell them off, right? But to encourage them.
kuwapa nguvu.
Peace be with you.
Amani iwe nanyi.
I think we all need these words of Jesus today too.
Nafikiri sisi wote leo tunahitaji ya maneno ya Yesu.
Sometimes we're afraid.
Wakati mwingine tuna uoga,
Sometimes we're tired.
wakati mwingine tumechoka,
Sometimes we're confused.
wakati mwingine hatujielewi,
Sometimes we lack faith.
wakati mwingine tunakosa imani.
Jesus says, peace be with you.
Yesu akasema, amani iwe nanyi.
As the Father sent me,
Kama vile Baba alivyonituma, pia mimi nimewatuma.
I send you. Receive the Holy Spirit.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Life doesn't always go the way we might want it to.
Maisha hayaendi vile ambavyo tunavyotaka tu.
You all know that better than me.
Nyie wote mnajua haya, tunajua haya kumliko.
You've probably all experienced many disappointments,
Mumepitia mambo mengi sana katika dunia hii.
many frustrations.
Mambo mengi ya kuvunja moyo.
Many times you wished God had acted faster than he did.
Wakati mwingine mnatamani kweli Mungu angefanya kitendo mapema kama vile alikawia kutenda.
But he still says, in the midst of all that life throws at us,
Lakini inasema, lakini katikati ya hayo yote magumu,
peace be with you.
amani iwe nanyi.
And when we have God's peace,
Na wakati tuko na amani ya Mungu,
nothing is impossible.
hakuna kilicho kigumu.
God is with us.
Mungu yuko pamoja nasi.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nanyi.
Amen.
Amen.
Tupige makofi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji wetu Seretanda.
Let's applause and glorify God for the wonderful word.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Let's glorify God for the wonderful word we have heard today.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Mwenyezi Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu
God bless you so much, the minister, our superintendent, Peter,
Seretanda wetu Peter, kwa neno nzuri ambalo umetulisha.
for a very sweet word you have ministered to us.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Karibu tena wakati mwingine, mara nyingine.
Welcome again and again, even next Sunday.
Haya, tunaendelea na ratiba yetu.
All right. We continue with our program.
Ni kipindi tena cha kusikia wimbo mmoja kutoka kwaya.
It's another time to hear the song from the choir.
Waimbaji wetu, karibu kwa wimbo moja.
Welcome, our choir.
Karibu mchangamke vijana.
Welcome, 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 our choir.
Let's pray. Our Father God, we thank you for your love for us.
Mungu, tunashukuru kwa upendo kwa kwetu.
We pray that you would help us
Tunaomba utusaidie
to be true followers of you,
tuwe wafuasi wa kweli wako.
to receive your Holy Spirit,
Tupokee Roho wako Mtakatifu
and to go out boldly in the world.
na kuenda nje na ujasiri.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ,
Na may the grace of our Lord Jesus Christ na upendo wa Mungu
the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit
na umoja wa Roho Mtakatifu
be with you now and forever.
uwe pamoja nasi sasa na hata milele.
Amen.
Amen.
Basi twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.